Leo Disemba 14, 2019, mezani mwetu imetufikia habari ambayo sio nzuri kwa wale wanayanga na mashabiki wote wa klabu ya mpira ya Yanga. Na hii ni baada ya klabu hiyo Yanga kupata pigo jingine la kuondokewa na mwanachama wake Ibrahim Akilimali maarufu kama Mzee Akilimali. Mzee Akilimali alikuwa akisumbuliwa na maradhi kwa muda mrefu mpaka kufikwa na umauti. Mzee Akilimali aliwahi kuwa katibu wa baraza la wazee wa Yanga na atakumbukwa kwa misimamo yake na mchango wake mkubwa katika klabu hiyo. Akilimali amefariki dunia akiwa nyumbani kwake Bagamoyo na atasafirishwa kwenye makazi yake Tandale jijini Dar es Salaam. Klabu ya Yanga imeelezea kwa masikitiko makubwa kufuatia kifo cha Akilimali ambaye alikuwa mwenyekiti wa baraza la wazee wa klabu hiyo. Kupitia ukurasa wa Instagram, Yanga waliandika hivi: Tanzia. Klabu ya Yanga inasikitika kutangaza kifo cha mwanachama wetu maarufu mzee wetu Ibrahim Akilimali kilichotokea alfajiri ya leo Bagamoyo mkoani Pwani, na maziko yanatarajiwa kufanyika kesho saa 10 jioni Tandale kwa Mtogole. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Naye pia Yusuf Manji ambaye aliyewahi kuwa mwenyekiti wa Yanga ametuma salamu za pole rambirambi kwa familia ya Bwana Ibrahim Akilimali akidai kuwa alikuwa shabiki kindakindaki hata enzi za uongozi wake. Vilevile kifo cha mzee Akilimali kimeibua hisia nyingi miongoni mwa mashabiki wa soka nchini, akiwemo msemaji wa Simba Bwana Haji Manara aliandika hivi Instagram: Tumeondokewa,
Mwamba katika miamba ya kabumbu nchini.
umeanguka. Mzee wetu, baba yetu, mwenyekiti wa baraza la wazee Yanga Ibrahim Akilimali katangulia mbele ya haki. Poleni familia, poleni wanayanga, huu ni msiba wetu sote na tunashiriki kamilifu kwenye majonzi haya. Naye mhamasishaji wa Yanga Bwana Antonio Nugaz ameumizwa sana na kifo cha nguli huyo wa soka nchini, naye aliandika hivi kule Instagram: Nimepokea kwa masikitiko makubwa taarifa za kifo cha aliyekuwa shabiki na mwanachama wa Yanga Mzee Ibrahim Akilimali ambacho kimetokea nyumbani kwake Bagamoyo. Mzee Ibrahim Akilimali amepatwa na umauti Bagamoyo na maziko yake ni kesho saa 10 alasiri Tandale kwa Mtogole. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ala amlaze mahali sahihi. Limo Media inatoa pole kwa wanayanga na familia nzima ya mzee Akilimali. Mungu amweke sehemu sahihi. Amin. Mleta habari wako naitwa African Ruben.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.